Ndo kawaida duniani, sipo mbinguni sijafika, niangazie mwanga.
Sikiliza nikwambie, mimi hilo nishaliongea na nishamaliza, kwa sababu kwenye group unaona kila mtu ana comment anachokitaka. Mimi nishasema shughuli watu ni kweli, lakini aliyechangia hela ndo atapata sare. Wameona siku zimekaribia tayari kila mtu anataka sare. Hatuna udugu na mtu. Hatujachangia ukoo. Kinachotakiwa kila mtu atoe nini? Atoe mchango. Sawa. Hebu sikiliza. Wote si wameshafika hapo? Hebu nakuja sasa hivi. Mbwela yupo na mwacha ofisini hapo nakuja. Mbwela.
Oe.
Natoka, nataka niende mamoja kwenye kikao cha shoga yangu, sawa? Kwa sababu jioni sasa hivi hesabu zote tutazifungaga. Funguo nitakutana nayo kesho. Uwahi.
Hapo haina noma.
Mke wangu ana, kiukweli najua utakuwa mpweke. Mami, malkia wangu wa hubani, nyonga mkaria maini, mama wa dunia.
Una maneno wewe.
Sasa mke wangu, mimi nitatoka, maybe nitakaa kama siku mbili, siku tatu, nitaondoka jioni hii.
Ha, yaani kumbe unaondoka leo hii?
Si unajua tena katika kutafuta lazima tuongeze kipato. Twende huku, twende huku. Michongo lazima ifuatiliwe ya maisha.
Kweli.
Si unaona yeye maisha plus. Mke wangu wala wivu au nini? Ila nachokuomba mimi, hiki nakuomba mimi mke wangu, tafadhali sana. Sihitaji ukatoka humo ndani. Yaani hapo nje sitaki kukuona, ukae hapa hapa. Unachohitaji chochote, sungula wetu utamtuma mjomba. Mjomba sungula wetu, wewe mtume kama punda wa Kilongwe, atakutumikia.
Mume wangu, kwa hilo usijali. Mimi nimekuelewa. Humu ndani mimi unanikuta humu humu, wala sitoki.
Basi kwa kisauti chako kinavyonipendeza. Kina vocalist. Yaani mpaka moyo wangu unapata milindimo vile.
Alafu mume wangu, kuna ile hela nilikuomba, nataka niwatumie nyumbani, mpaka leo umekaa kimya.
Sasa sikia. Mjomba nishamtuma kwa kutolea pesa. Mjomba atakuletea 200,000. Then nikirejea nitakumalizia 200,000. Si tatizo lako litakuwa limeisha.
Mume wangu una baya jamani. Asante mume wangu.
Jamani. Kupendwa ndio huku, kupendwa ni kuheshimiwa. Wengine mazumbukuku. Mwah.
Halo? Eh. Nimeshatoka nakuja sasa hivi. Nipo njiani. Ah, nafika hapo sasa hivi. Ah. Kaka ongeza spidi na haraka kidogo.
Okay. Haina shida.
Sasa mume wangu, ngoja mimi niende nikakuandalia chochote kitu ili kutoka umeshiba, si ndio?
Tena mke wangu siondoki hivi vile vile, lazima nikuage.
Umeanza.
Ah, jamani, dunia nzima tungekuwa napendwa kama mie.
Mm.
Ah, hebu niage basi.
Mm.
Kaka samahani, naomba simu yangu dakika. Eh. Halo. Mungu wangu. Nimemzimia simu kumbe ameshafika. Aya, nakuja, nafika hapo sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Aya. Sikiliza. Nitarudi kumalizia.
Lakini si ungevumilia basi hata dakika mbili tu na.
Nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Dakika chache tu nakuja.
Sawa. Vipi? Mbona umenawa mapema sana? Chakula bado kingi hichi.
Tayari nimeridhika kaka. Asante.
Ila unajua nimeshangaa muda mrefu sana sijamuona Junior leo.
Junior leo amelala mapema.
Amelala mapema bila kula.
Amna, alishakula.
Ila Minza, kuna kitu cha msingi nataka nizungumze na wewe leo. Unajua Mungu ametuumba kwa mapenzi na tunaishi kwa mapenzi. Tumezaliwa kwa mapenzi pia. Lakini pia tutakufa kwa mapenzi.
Kaka, unamaanisha nini?
Simaanishi kwamba usiwe na mapenzi, ila mapenzi yako wapi unayapeleka, muda na eneo ambalo unapeleka mapenzi yako.
Sawa kaka, usijali, nimeshakuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Minza mdogo wangu, unajua jambo moja katika maisha yako linaweza likaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Hivyo unatakiwa utumie akili, busara, moyo na maarifa, hususan kwa upande wenu nyinyi, jinsia yenu nyinyi wa kike.
Ina maana binadamu wa kwanza alikuwa ngedere na sisi pia tulikuwa vile. Ah, jamani, hii sayansi gani? Kweli dunia hii.
Sawa kaka. Kaka, Nakumbuka uliwahi kuniambia hatutakiwi kubahatisha maisha, japokuwa bahati ni sehemu ya maisha. Hata hivyo umekuwa na bahati sana kipindi hiki. Umenunua simu nzuri hivyo.
Ni kweli na bahati sana kipindi hichi, lakini hata kama ningekuwa nimepata pesa kiasi gani, nisingeweza kununua simu kama hii, kwa sababu nina majukumu makubwa sana, na majukumu yako wewe hapo ya maisha yako yote, lakini pia wewe upo shuleni. Kiufupi nina majukumu sana, na jukumu lako wewe, la mfumo mzima wa maisha yako, lakini pia na jukumu la Junior. Mule, mushibe, muvae, uende shule, pia kuwatengenezea furaha na faraja, kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hiyo najua jukumu langu. Hii simu sijanunua. Hii simu kuna mteja ameiacha tu pale ofisini, ananiambia nitarudi, lakini nimemsubiri sana mpaka muda huu hajatokea. Kwa hiyo nimekuja nayo nyumbani kwa usalama zaidi. Kesho nitaenda nayo ofisini, akija mwenyewe nitamkabidhi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Hata hivyo muda wangu wa kujisomea tayari. Naomba niende nikasome.
Ah, kumbe nipo ndani bwana. Ah, kipala. Yaani muda wote huu unapiga show. Ah, we kweli show show, nimekukubali. Saluti baba. Ah! Ah! Baba, wewe upo fresh kabisa. Unajua wewe hauna kitambi, wewe modo. Alafu kipala inabidi ukikaa pale unapiga gia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 tena. Ya 5 unamaliza show kabisa.
Kausha basi.
Ah, nilitaka nikuambie jinsi gani yule mjomba wangu alivyokuwa na kitambi. Hawezi kupeleka moto. Piga baba.
Ah, baby, mimi natoka.
Oh, baby. Alafu sasa basi yule mtu wa nywele. Maana hizi nywele nishika nazo muda mrefu.
Hawezi kushinda hela ya saluni huyu, kanipa 5,000. Hawezi kushinda.
Wewe kaa kimya. Baby usisahau.
Usijali, na mimi niko makini.
Usisahau.
Okay, later.
Bye bye.
Umesemaje hapo? Yes later.
Wewe kafanye kazi huko.
Yes madam. I'm the winner. Ah, vele kandangalas. Mimi jue yule jinsi alivyo. Lakini hai, mi simo. Awi.
We Mbwela,
Hey. Karibu.
nipe simu yake wewe.
Yeah.
Askari jamii, mtume wetu ndo huyo. Chukua tuende naye kituoni.
Subiri kwanza, unanikamata kwa sababu gani?
Mwache. Kwa vile nimeshapata simu yangu, hamna haja ya kumkamata tena. Mashtaka nimefungua mimi, nitaenda kuyafuta. Lakini dada, Ukiendelea kufuga wezi saluni kwako utapoteza wateja.
Lakini dadangu, sikuwa na nia mbaya, nilikuhifadhia.
Mbwela, nimekuamini, nilikuamini na kukuweka kwenye ofisi yangu, lakini kinachokuja kutokea unanipotezea wateja.
Lakini
Sitaki propaganda zako. Uzuri mwezi huu tulishamalizana, ni mimi ndo nilikuwa nakudai. Ninachoomba kuanzia sasa hivi sitaki kukuona tena kwenye ofisi yangu. Nafikiri umenielewa.
Sisha, usinifanyie hivyo basi. Sisha, njoo tuongee basi.
Usijali kaka, hao ndo binadamu. Unaweza ukafanya wema ila wao wakachukulia kama ajali. Lakini pia kuna muda inabidi upoteze kidogo ulichonacho ili kupata kikubwa unachostahili. Mimi najua haya ni mapito kaka, na yataisha. Naomba niende shuleni.
Mbwela, ujue ndo maana mimi watu wanakuwa wanielewi. Ndio maana watu wanakuja kuniona mimi nina roho mbaya. Lakini sio hivyo. Ujue binadamu unaweza ukampaka wanja ili apendeze, alafu mwisho wa siku yeye anakuja kupaka pilipili. Sasa kulikuwa na maana gani wewe umemtoa msaada kwa mtu, umemtunzia kitu chake, baadaye akija umkabidhi, alafu baadaye unaona umekaa umetulia, anakuja na sungusungu magetoni, ndo nini sasa? Yaani ningelikuwa mimi huyo sungusungu asingetoka. Na kwa nini usingenipigia simu pale, tungekuja tukamkinda huyo sungusungu na huyo alomleta na hata tambo zao tungebaki nazo sisi bwana, kwa sababu hizo dharau anakuletea kitani kwako.
Dole gumba ndugu yangu. Unajua kwa kipindi kama hichi ambacho tuko nacho sasa hivi, unajua sasa hivi maisha magumu sana. Kwa hiyo unapompiga mtu basi amini kwamba wewe unapiga pesa yako. Unaweza ukampiga alafu ukaleta matatizo zaidi na zaidi. Mimi nimeona tu haina haja kufanya hivyo, kwa sababu kama ameamua kuja kunizalilisha basi tayari ameshanizalilisha mbele ya ndugu zangu. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida, tumeacha mpite tu hayo ndugu yangu.
Mbwela, ujue matatizo yanaitana chuma. Unavyoacha kidonda na nzanzi moja baadaye wanajaa. Ile teritori yako chuma. Kuna ng'ombe wengine wanasubiri wewe utangulie waje nyuma. Sasa inakuwaje mtu anakuletea dharau pale kitaani kwako? Angelikuwa ameipoteza au kaporwa kweli, simu kaiacha. Wewe umeichukua, umeigomboa, umeweka getoni kwako kwamba kesho nikimuona nitamkabidhi. Hujatulia unashangaa maaskari hawa hapa. Wewe ungechukulia vipi mtaani kwako afu watu nyenze kibao, macho kibao, anakodoa anakuona kama wewe mwizi. Wewe unakubalije kiurahisi?
Ni kweli hicho ambacho unachokizungumza. Kiukweli amenivua nguo sana pale nyumbani, kwa sababu nimejisikia vibaya sana. Yote yanatokea kwa binadamu, na hii yote inasababishwa kwamba sisi, unajua tofauti sana binadamu, eh? Kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na fikra zake na maamuzi yake. Hayo ndo maamuzi yake ambayo yeye aliamua, na pia ndio mawazo yake ambapo yalipofikia na alichokiamini hicho ambacho yeye kakiamini, na ndo maana akaamua kuja kufanya hivyo. Kwa hiyo mi nadhani haina haja kukaa na kuyafikiria hayo. Cha msingi wewe nisaidie tu shilingi 2000 hiyo, mimi nende nikawasaidie ndugu zangu angalau wapate riski, kwa sababu ndo nimeshapoteza kibarua.
Mwanangu babu wewe. Umeanza na maziwa, mwisho kama mimi na sumu ongo. Sasa sikia, mimi kukusaidia na kusaidia kwa sababu wewe mwanangu. Siwezi kukukinda hata siku moja. Ila hiyo buku mbili nayokupa haiendi hivi hivi. Ukipata mchongo unanirudishia buku mbili yangu. Kwa sababu kwangu mimi hakuna mtu anakuja kuchukua hela. Hapa ukija na msaada wa hela unapata msaada wa ushauri. Unapata ushauri unaondoka. Na kuna issue hapa nataka mimi nikupe. Kuna issue ya kusuka. Kuna manzi yangu mmoja anataka uende ukamsuke pale, utakinda vihela vyako vili vitatu hapo vikusaidie kwenye majukumu yako.
Sasa katika yote hayo ambayo tumezungumza, hilo la kazi ndo la umuhimu sana. Niunganishe basi nende nikafanye hiyo kazi.
Sikia chuma, sishakwambia nitakukindia 2000. Sasa huko kusuka sio leo, itakuwa hata kesho.
Dole gumba ndugu yangu, mwenyewe unajua hali yangu ilivyo. Hiyo shilingi 2000 ukinipa sasa hivi nitawapelekea ndugu zangu wawahi kufanya chochote kile wapate riski.
Lakini bado kesho pia nahitaji pia huduma. Kwa hiyo nikienda kuifanya leo hiyo kazi itanisogeza siku mbili siku tatu. Nifanyie basi mpango ndugu yangu.
Baridi basi, ngoja mchongee manzi, kama yuko free utaenda utakinda au unasemaje?
Barida.
Niambie mamtu. Fresh kama kawa. Umenimisi wapi? Ungenimisi wewe ungenipigia tu, unasubiri simu yangu afu umenimisi. Ah bana, basi nisamehe na mimi nimekumisi bana. Poa basi, sikiliza, mambo yasiwe mengi mamtu. Yule msusi uko free, anaweza kuja kukusuka mida hii. Vipi, uko tayari? Ah, poa basi mimi nampa namba yako afu yeye ndo atakucheki mtaelewana. Ah, poa.
Sawa, nimekuelewa. Na nitaporudi nyumbani kwangu sitomwambia kitu chochote. Nitamwambia siku nimesogeza mbele. Na kama atarudia tena nitajua cha kufanya.
Haya.
Fanculo malaka gasta dialo kamiso tine kane afto kalaise ndax Ferreto piano alola contina piano fabricast Christopher na Bwana Yesu.
Ah, basi sawa kama ni hivyo, haina shida.
Baby. Baby. Jamani, hapa ni kwako. We muda wote unajisikia kuja njoo. Aya, nakupenda.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida, duniani sipo mbinguni sijafika.